Alhamdulillah, alhamdulillahi wakafa, wassalatu wassalamu ala rasulina almustafa salawatu rabbihi wasalamuhu alayhi wa ba'd. Ibadallah, fausikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jal, fa innaha wasiyatun lil awwalin wal akhirin, haythu qala subhanahu fi muhkam kitabihi al-aziz: walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Alhamdulillah. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallama, na wahusieni na kujihusia nafsi yangu, kwani kuhusia juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni wasia itokayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuanzia wale umma wa kwanza mpaka kwetu sisi, pale Allah subhanahu wa ta'ala alisema walaqad wasaina alladhina utul kitaba, hakika tumewahusia wale watu ambao kwamba waliopewa kitabu, min qablikum, waliokuwa kabla yenu, wa iyyakum, na vile vile hiyo kuhusia juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, pia nayo nyinyi mmehusiwa jambo hiyo, anittaqullah, muwe ni wenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almu'minun, inna min a'zami alqisas fi alquran wa aktharuha ibran wa ajalluha atharan fi tarbiyati an-nufus qissatu Khalil ar-Rahman Ibrahim alayhi salatu wassalam wa ahli baitihi al-mubarak. Ibadallah, inna min a'zami al-qisas, hakika ya kuwa kisa ambayo kwamba iliyokuwa na uzito mkubwa sana fil Quran, katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, wa aktharuha ibran, kisa ambayo kwamba iliyokuwa na mafunzo makubwa, mafunzo mazito zaidi, wa ajalluha atharan, ile kisa ambayo kwamba yako na mafunzo ambayo kwamba ina uwezo wa kubakisha yale mafunzo ndani ya nyoyo za wanadamu, fi tarbiyati nufus, katika kuilea nafsi zetu. Qissatu Khalil Rahman Ibrahim ni kisa ya mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala, Nabiyullah Ibrahim alayhi salatu wassalam, wa ahli baitihi almubarak, na familia yake ambao kwamba waliokuwa bora, familia yake Hajar na Ismail alayhi salatu wassalam. Innaha qissatu tauhid alkhalis, kwa sababu hii kisa kipengee chake cha kwanza inahusia zaidi tauhid ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambao kwamba ndani yake hakuna shaka, watawakkulu sadiq, na kutegemea Allah subhanahu wa ta'ala ya ukweli kabisa, wa ta'atul kamil, na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala kwa ukamilifu zaidi, wa sabrul jamil, na subra ambayo kwamba iliyokuwa kubwa zaidi, wal yaqin bi wa'di llahi subhana, na kuwa na yaqini ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisa hii mafunzo yake ya kwanza ni tauhid ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ya pili ni sidqu tawakkul, yani kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, haki ya kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa na ukweli katika kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, wa ta'atul kamil, na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala jinsi ambayo kwamba inavyohitajika, wa sabri jamil, na kuwa na subra ambayo kwamba iliyokuwa mzuri, wal yaqin biwa'di Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwa na yaqini na ahadi Allah subhanahu wa ta'ala anayetoa. Bihi istafa Allahu Ibrahima bilkhilli wal imama. Kutokamana na haya ambayo kama tuilieleza, mafunzo ambayo kama kisa hii iliyokuwa nayo, kwa sababu hiyo ndio Allah subhanahu wa ta'ala Alimchagua nabii wake Ibrahim bilkhilli, katika mitume wote Allah subhanahu wa ta'ala akamchagua kama rafiki yake. Allah subhanahu wa ta'ala akamchagua kama kipenzi chake, akawa anaitwa Khalilur Rahman, kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wal imama, na akachaguliwa Nabiyullah Ibrahim kwa kuwa yeye ndio imam ya hiyo umma wote, ama kiumbe ya Allah subhanahu wa ta'ala, ama mwanadamu. Ibrahim alayhi salatu wasalam akawa ndio imamu hadi kwetu sisi, ikhwatal qurra. Haithu qala subhana, pale Allah subhanahu wa ta'ala alisema ndani ya suratu Nisa aya yake ya 125, Allah anasema wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Allah subhanahu wa ta'ala amemfanya Nabiyullah Ibrahim kuwa rafiki yake, kuwa mpenzi wake, kuwa kipenzi chake. Allah subhanahu wa ta'ala akawa amemchagua katika wale mitume, akawa ni mwenye kuitwa saa hizi Khalilur Rahman, kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi qawlihi ta'ala fi surati al-Baqara, na katika imama Allah subhanahu wa ta'ala alimtaja ndani ya surati al-Baqara aya yake ya 124, Allah anasema inni ja'iluka linnasi imama. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Nabiyullah Ibrahim, inni, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ja'iluka, anamwambia Nabiyullah Ibrahim atakufanya wewe linnasi, kwa watu wote, imama, utakuwa ndio kiongozi yao. Allah subhanahu wa ta'ala hajamwambia inni ja'iluka liqaumika imama, hajamwambia kuwa mimi nakuchagua wewe kama imam katika kaumu yako. La, mitume wote ambao kwamba uliopita Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia katika kaumu yako wewe umechaguliwa ukiwa ni mtume. Licha Nabiyullah Ibrahim ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya kwanza akamfanya ndio kipenzi chake, ya pili akampea akamwambia kuwa wewe umechaguliwa kama imam kwa wanadamu wote katika ngongo ya hii ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Nabiyullah Muhammad salawatu rabbihi wa salamu alayhi, mtume wetu Muhammad salawatu rabbihi wa salamu alayhi, Allah akamwambia thumma auhaina ilaika an tabi' millata Ibrahima hanifa. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia katika suratu An-Nahl aya yake ya 123, Allah anamwambia thumma auhaina ilaika, kisha tukakupea wahi, tukakuteremshia wahi, an tabi' millata Ibrahima hanifa, fuata mila ya Nabiyullah Ibrahim hanifan, ilhali ya kugura dini zote potofu, uwe ni mwenye kufuata mila ya Ibrahim. Hiyo mila ndio ambayo kwamba ina uwezo wa kukuelekeza katika ile njia ambayo kwamba iliyonyoka. Lidha nadhkuruhu wa nad'u lahu fi salah. Kwa sababu hiyo ikhwat al-gharra, saa hii ukiangalia Allah subhanahu wa ta'ala alituma katika hii mgongo wa ardhi mitumi 124,000, 124,000 prophets ambao kama waliopita katika hii mgongo wa ardhi. Ndani ya swala zetu sisi tukiswali tunataja mitume wawili, Muhammad alayhi salatu wasalam na Ibrahim alayhi salatu wasalam. Wakati Nabiyullah Muhammad alayhi salatu wasalam hakuwa amefuatana na Nabiyullah Ibrahim. Si eti Ibrahim alikuja alafu akawa ni mwenye kufuata nabii wetu Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi. La, katikati ya Ibrahim mpaka kufika Nabiyullah Muhammad alayhi salatu wasalam, mitume waliopita ni wengi zaidi, ikhwatul gharra. Lakini pamoja na hiyo ikhwa, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ashamfanya huyo mtume ndio imam hadi kwetu sisi, ndani ya swala yetu sisi tukiswali, unakaa atahiyat, mwisho mwisho unasema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima. Ikhwa, sisi tukiswali mpaka ibada ile, ibada bora ambayo kama Muislamu anafanya ni gani? Ni swala. Baada ya shahada, arkanul Islam, nguzo ya Uislamu imejengwa na nguzo tano. Ya kwanza, shahadatu an la ilaha illa Allah, kushuhudia Allah subhanahu wa ta'ala ndio anayefaa kuabudiwa. Useme la ilaha illa Allah. Baada ya la ilaha illa Allah unafaa kufuatisha iqamu sala, kusimamisha sala. Ikhwatul ghurra. Katika nguzo sisi ikhwatal ghurra, nguzo ya kwanza ya shahada, wewe kujua Allah subhanahu wa ta'ala ndio ambao kwamba anayefaa kuabudiwa. Katika hiyo shahada ni lazima uwe ni mwenye kuamini mitume ambao kwamba waliotumwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ibrahim bado aliingia ndani ya shahada ya kwanza.
Alafu baada ya hiyo ndani ya swala, ikhwat al-gharra, wewe ni lazima uwe ni mwenye kutaja Ibrahim alayhi salatu wasalam na kumwombea ikhwa. Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia nini? Inni jailuka linnasi imama, wewe Ibrahim, sisi tutakufanya wewe kwa watu wote utakuwa ndio kiongozi yao. Ibrahim alayhi salatu wasalam akaja akawa ni kiongozi yetu, ikhwat al-gharra. Min ajaibi al-Quran wa ajaizihi, miongoni mwa ajabu ya Quran Allah subhanahu wa ta'ala, aya tulizozitaja ikhwat al-gharra, kuanzia aya ambayo kwamba Allah alimwambia Nabiyullah Ibrahim, watakhadha Allahu Ibrahima khalila. Kuanzia Allah subhanahu wa ta'ala alimfanya Ibrahim kuwa ndio kipenzi chake, akamwambia wewe nimekufanya ndio kipenzi chako. Aya hiyo ni aya 125 katika Suratu Nisa, ikhwat al-gharra. Aya ya pili ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alimchagua akawa yeye ndio imamu katika hii umma wote, Allah subhanahu wa ta'ala alitaja katika Suratul Baqara aya 124, ikhwat al-gharra, Allah alisema inni jailuka linnasi imama. Aya ya tatu ambayo kwamba tuliotaja katika Suratul Nahl aya yake ya 123, Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia thumma awhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahima hanifa. Mtume wetu Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi aliambiwa nini? Wewe tumekupea wahi, wahi yenyewe inakuamrisha wewe kuweza kufuata mila ya Nabiyullah Ibrahim alayhi salatu wasalam, minendo ya Nabiyullah Ibrahim alayhi salatu wasalam. Hizi aya ukiangalia, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa anaamrishwa, anaambiwa fuata minendo ya Nabiyullah Ibrahim, aya hiyo ilikuwa ni 123. Aya ambayo kwamba tuliotaja ya pili, Allah baada ya kumwambia Nabiyullah Muhammad alayhi salatu wasalam, wewe fuata Nabiyullah Ibrahim alayhi salatu wasalam. Tuseme mtume wetu Muhammad hakupatana Nabiyullah Ibrahim alayhi salatu wasalam. Sasa anataka kujua huyu mtume ambao kwamba wewe ulimchagua katika mitume wote ukasema mimi nifuate minendo yake, huyu ni mtume aina gani? Allah subhanahu wa ta'ala akasema aya ambayo kwamba namba inafuatana, aya 124, ile ilikuwa 123. Namba hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akaichagua kuiteremsha ndani ya sura nyingine, akamwambia nini? Inni jailuka linnasi imama. Huyo Ibrahim ambao kwamba unaambiwa uwe ni mwenye kufuata minendo yake, ni huyo ambao kwamba Allah alimjalia akawa ndio imam ya hii watu wote. Sasa wewe uwe ni mwenye kufuata hiyo. Alafu ya kuwa wewe umeambiwa kwa kuwa ufuate mtu ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia kama imam katika wanadamu wote, ni mtu aina gani? Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, basi wewe Muhammad umeambiwa kwa kuwa wewe fuata huyo mtu, huyu mwenyewe yeye ni kama imam kwa watu wote. Sasa kwa Allah subhanahu wa ta'ala ako na nafasi gani? Allah subhanahu wa ta'ala akaitaja aya Suratu Nisa aya yake ya 125, aya 125, Allah akasema wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Huyu wewe Muhammad, huyu mtu ambao kwamba unaambiwa umfuate na yeye ndio imam ya watu wote, ni yule yule ambao kwamba Allah alimfanya ndio rafiki yake, Allah alimfanya ndio yeye kipenzi yake. Angalia aya jinsi ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, licha sura ni tofauti, lakini Allah subhanahu wa ta'ala alifuatanisha maneno yale kinamba, ndipo wewe uweze kujua ajaizul Quran, muujiza ambao kwamba Quran iliyokuwa nayo ikhwatal gharra. Ibrahim huyo jinsi tu nilivyotangulia kutaja, leo tukawa ndani ya ibada zetu tukawa ni wenye kufuata ikhwatal gharra. Ndani ya ibada yetu katika swala zetu, na lazima tuwe ni wenye kutaja jina yake. Walam takun hadhihi almanzilati alazima illa ba'da alibtila, na hii daraja Ibrahim aliipata ya kuwa yeye ndiyo kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala, ya kuwa yeye Muhammad aliambiwa ni lazima afuate minendo yake, ya kuwa yeye ndio imam kiongozi ya hii wanadamu wote. Allah alimpea hii manzil kwa sababu gani? Bil ibtilaat, kwa sababu yeye amepewa msukosuko mingi zaidi, shida mingi sana ambayo kwamba aliyepitia ikhwatal gharra. Miongoni mwa shida wakati ambao kwamba nabii hiyo, kisa tuliyotangulia Katika khutba zilizotangulia tulisema ya kuwa wakati ya kwanza yeye anazaliwa, mfalme ambao kwamba ako katika hiyo enzi yake anatafuta mtoto yote ambao kwamba anayezaliwa, mama yote ambao kwamba aliyokuwa na mimba anachungwa, mtoto akizaliwa akiwa ni kijana anakatwa kichwa. Na Ibrahim anatarajiwa azaliwe katika wakati ambao kwamba watoto wadogo wote wakawa ni wenye kuchinjwa. Lakini nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anataka huyu akuwe ndio nabii wake Ibrahim, jinsi tulivyotangulia katika khutba zilizopita, akafichwa na mamake. Ibrahim alifaulu, amezaliwa katika hiyo enzi, watoto wadogo wote wakawa ni wenye kuuawa, lakini Ibrahim yule akawa ni mwenye kufaulu kukua mpaka akawa ni mtu mzima. Anarudi kwa wazazi wake. Allah subhanahu wa ta'ala ashampea wahi ya kuwa wewe ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, anafaa kupigana na watu ambao kama wenye kuabudu masanamu, watu ambao kama wenye kuabudu nyota na jua na mwezi. Ibrahim anakuja kukuta mkubwa hao watu ambao kama anayeabudu jua, mkubwa huyo ambao kama ndio anayetengeza Mungu yenyewe ambao kama anayeabudiwa katika mji ni babake mzazi. Sasa anaanza namna gani kuweza kuelekeza babake awache kutengeza miungu ambazo kwamba hazifai kuabudiwa kwa njia ya haki. Yeye anapatana na babake, baba akawa ni ghalidh kwake yeye, baba ambao kwamba hataki kuielewa tauhid ya Allah subhanahu wa ta'ala kutoka kwa mtoto wake, mpaka akamwambia kwa kuwa wewe usipoachana na hii maneno yako ya Mungu mmoja, mimi nitakupiga wewe mawe, nitaweza kukuua. Muujiza gani? Shida gani huyu nabii anaweza kuipitia? Mwisho bado hawachi, baba anaamua kumfukuza mtoto wake. Mtoto anaacha baba, anaenda kujitafutia maisha kivyake, lakini tauhid bado iko pale pale. Ni lazima aelekeze umma wapate kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Umma wale pia naye wakawa ni wenye kuabudu masanamu, wengine wanaabudu jua, wengine wanaabudu nyota, wengine wakawa wenyewe wanaabudu mwezi. Yeye anaambiwa kwa kuwa hii mnayeabudu sio, mumepotea njia, wale watu hawataki kumwelewa. Mwisho akaona kwa kuwa afanye kitendo cha ushujaa, aweze kuivunja zile masanamu ambazo kwamba waliokuwa nayo wakawa ni wenye kuabudu. Wale watu kurudi, hizi kisa naruka kwa sababu tayari tushaieleza katika khutba zilizopita. Ibrahim anavunja zile masanamu, wale watu wanarudi wanapata zile masanamu zao tayari zikawa ni anja kuvunjwa. Sasa wanafaa kufanya nini? Wanasema huyu mtu anafaa kuadhibiwa. Adhabu yake ni nini? Ni kuweza kuwasha moto ambao kwamba iliyokuwa mkubwa. Muarikhin wanasema ndege ikipita juu ya hiyo moto inaanguka ndani kwa sababu ya ile joto ambao kwamba ile moto iliyokuwa nayo. Ibrahim anatengezewa manjanik ambao kwamba kifaa ambacho kwamba inarusha ile Ibrahim iweze ikafikisha kwa hiyo moto, kwa sababu moto huwezi kukaribia ile moto ambao kwamba waliowasha ilikuwa ni kali zaidi. Wakaweka kwa ile manjanik, wakafunga funga Ibrahim, anatupwa ndani ya moto. Ibrahim, kisa tunaruka ruka ile muarikhin wanasema katika mufassirin wanasema katika Imam Al-Qurtubi anasema katika tafsiri anasema Ibrahim aliishi ndani ya moto, yani moto haijazimika kwa muda wa siku 7, moto ikawa yenye kuwaka. Wengine wanasema hapana, sio siku 7. Miongoni mwa wale watu ambao kama ni muarikhin, watu ambao kama walikuwa ni watu wa history, anasema kwa kuwa anaitwa Minhal ibn Amru, anasema kwa kuwa la, Ibrahim aliishi ndani ya ile moto, yani moto iliendelea kuwaka kwa muda ya siku 40 hadi 50, siku ambayo kwamba haikuwa ni yenye kujulikana ni 40 na kwenda kufikia 50, yani aliishi ndani ya hiyo moto. Lakini tayari tushaeleza Allah subhanahu wa ta'ala aliambia moto nini? Kuni bardan wa salama ala Ibrahim, kuwa baridi na ambayo kwamba iliyokuwa na salama juu ya Nabiyullah Ibrahim alayhi salatu wasalam. Hatta qala Ibrahim alayhi salatu wasalam, ma kuntu ayaman wal layali qattu atyaba aishan minni idh kuntu fiha. Anasema kwa kuwa ma kuntu ayaman, sikuwa na masiku yoyote, wala layali, wala sikuwa na usiku yoyote katu katika maisha yangu yote niliyoishi. Atyaba, masiku ambayo kama mimi nilikuwa nimepata raha kabisa, masiku ambayo kama nilipata raha katika ile maisha yangu yote niliyoishi, minni idh kuntu fiha, kuliko ile wakati ambao kama mimi nilikuwa ndani ya hiyo moto.
Yani yeye ndani ya ile moto alipata raha, mstarehe, aliishi ndani ya hiyo moto kwa raha kubwa zaidi. Yani anaona kuishi nje na hiyo moto alipata tabu mingi kuliko jinsi ambayo kwamba aliyepata raha ndani ya ile moto ambayo kwamba aliyeishi. Haya ni yale ile ibtilaat, shida ambayo kwamba Ibrahim aliipitia baada ya hiyo moto kutolewa. Yeye akawa, wale muarikhin wanasema kwa kuwa yule mfalme alisikia kwa kuwa mfalme ambao kwamba alikuwa ndio anaua wale watoto wadogo wadogo, yeye pia naye alikuwa anaona ile uwezo aliyokuwa nayo ni sawasawa na yule Mungu ambao kwamba anayeabudiwa. Yeye anasema baada ya kusikia yuko mtu ambao kwamba aliishi ndani ya moto siku 7 au siku 40 au siku 50 hajaweza kuchomeka na ameweza kutoka, anasema leteni huyo mtu nipate kuona. Yeye analetwa Ibrahim alayhi salatu wasalam mbele ya yule mfalme. Mfalme anamwambia kwa kuwa wewe shida yako ni nini? Anasema shida yangu ni tauhid ya la ilaha illa Allah. Watu waweza wakamjua la ilaha illa Allah peke yake, hiyo ndio shida yangu. Anasema hiyo la ilaha illa Allah ndio kusema nini? La ilaha illa Allah, anasema kwa kuwa Mungu anayefaa kuabudiwa kwa haki ni mmoja peke yake. Anasema hiyo peke yake. Hiyo Mungu, kwani Mungu wako ako na uwezo gani? Anasema yuhyi wa yumit, Mungu yangu uwezo wake anaua na anauhuisha. Anasema hiyo uwezo hata mimi niko nayo. Ni gani uliokuwa nayo? Akatoa watu wawili kutoka gereza, anasema huyu mtu kateni kichwa na huyu mtu acheni aende zake. Anasema si wewe umeona huyu mtu mimi nimemuua amekufa, na huyu mtu nimemuhuisha ameenda zake, si ndio hiyo uwezo Mungu wako uko naye, hata mimi niko naye. Ibrahim anamwambia kwa kuwa akaona huyu mtu ni zuzu, haelewi chochote, pumbavu, akili yake yenyewe haina akili. Sasa aweze kumpea ile tajriba ambayo kwamba ni ngumu kwake, hatowezana nayo. Akamwambia kukuwa Mungu yangu yati bishamsi min almashriqi fa'ti biha min almaghrib. Akamwambia kukuwa Mungu yangu ni yule ambaye kwamba anafanya jua itoke katika mashariki, wewe hii jua toa leo asubuhi kutoka magharibi. Fabuhita alladhi kafar, huyu akawa ni mwenye kushindwa. Ikhwat algharra. Hii ni qisas ambazo kwamba ni waqi, ikhwat algharra, ambayo kwamba inaelezwa ndani ya Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibrahim alipitia hiyo majaribu, yule mfalme aliona huyo ameweza kumshinda, akasema kwa kuwa huyo mtu shikeni, wekeni ndani ya jela. Ibrahim akawa ni mwenye kutoroka na watu wake, walikuwa watu watatu peke yake, yeye na Nabiyullah Lut alayhi salatu wasalam, ambao kwamba ndio mtoto ya ndugu, mtoto ya ammi yake Nabiyullah Ibrahim alayhi salatu wasalam, na mke wake ambao kwamba alikuwa anaitwa Sara. Wakatoroka wakaenda katika mji wa Iraq. Huko fika pia nao wameishiishi muda kidogo, njaa kali ikaweza kuingia katika hiyo area. Yeye hana chochote ambacho kwamba anaikimbilia, akaona akimbie atoke katika hiyo mji aende zake Madina. Kufika hiyo Madina, mfalme ambao kama anatawali area ya Madina, wale askari wake wakawa wameona Nabiyullah Ibrahim alayhi salatu wasalam alikuwa na mwanamke ambao kwamba ni mzuri zaidi kuliko hiyo wanawake hiyo area. Wale askari wakamchukua Ibrahim plus yule mke wake, wakawa wanamfikishia yule mfalme. Mfalme kuja kuona huyu msichana anakaa ni mzuri zaidi, anamwambia Ibrahim, huyu ni nani wako? Ibrahim anamwambia huyu ni dadangu. Yeye Ibrahim anaambia wewe enda zako. Ibrahim anatolewa, yeye anataka huyu mke akuwe wake. Allah subhanahu wa ta'ala akaleta muujiza yake. Huyu Sara akawa anaomba Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rab, niondolee shari ya huyu mtu. Akijaribu kunyosha yeye mkono, mkono inakauka. Kisa ambayo kwamba tayari tushaieleza katika khutba ambazo kwamba iliyopita. Alalhasil, Ibrahim alipitia majaribu mingi zaidi katika hiyo umri ambao kwamba yeye anapatana na hiyo, takriban umri wake ilikuwa inafika miaka 86 na yeye mtoto hajapata. Umri ya uzee, mtoto bado yeye hana. Yani yeye wewe unapitia hizo shida yote, alafu uko na mke, mtoto huwezi kupata. Yani hiyo itakuwa ni shida juu ya shida. Ibrahim alayhi salatu wasalam akawa ni mwenye kupitia. Yule mke wake ambao kwamba mfalme alikuwa anamtaka yeye, mwisho mfalme aliposhindwa, kwa kuwa kila akijaribu kukaribia Allah subhanahu wa ta'ala anamkausha yeye, mwisho akamwambia niombee Mungu nitoke katika hiyo shida, mimi sitokukaribia tena. Sara akawa anaomba Allah, ya Rabbi muachilie huyo mtu, akawa ni mwenye kuachiliwa. Mwisho akawa anasema nyinyi mmeniletea sheitani, huyu mtu mlioniletea sio mwanamke wa kawaida. Akachukua mfanyikazi wake moja, mtuma mmoja, akampea, akamwambia hii ni zawadi nimekupea wewe, toka enda zako. Ametoka naye hivyo, wameishi muda kidogo na Sara hawakuwa wanapata mtoto.
Sara akaona yule mtumwa ambao kwamba alipewa aweze kumpea Nabiullah Ibrahim aoe, ndipo aweze kama atabarikiwa watoto na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibrahim alipata mtoto kutokamana na yule kijakazi, jina yake alikuwa anaitwa Hajar. Hajar akapata mimba. Wakati mimba ilipoanza kuingia, wivu wa wake wenza pia nayo ni kawaida. Baada ya kuwa yeye amepitia shida kutoka kwa kaumu yake, bado familia pia nayo uzozo ikawa ni yenye kuingia. Katika hali hiyo, khutba yetu ambayo kwamba tuliyopita tulifika tulieleza ile shida ambayo kwamba walikuwa wanaleteana ikhwatul gharra hawa wanawake wawili. Fa amara Allahu an ya'khudha zawjatahu Hajara wa radi'uha Ismail ila wadin la zar'a fiha wala ma. Allah subhanahu wa ta'ala akamwamrisha Nabiyullah Ibrahim alayhi salatu wasalam achukue huyu Hajar ambayo kwamba ndio alimletea mtoto. Baada ya Hajar kujifungua, Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia Nabiyullah Ibrahim, chukua huyu, enda nayo peleka katika mji wa Makka. Makka hiyo wakati hiyo haikuwa inajulikana kama Makka. Akamwambia peleka katika wad fulani, kiwanja fulani ambao kwamba iliyokuwa na ukame ya hali ya juu. Nabiyullah Ibrahim akaamua kuchukua yule mke wake pamoja na mtoto mdogo ambao kwamba ndio kuzaliwa, amezaliwa juzi, bado akawa ni mwenye kunyonya, anapeleka katika ile kiwanja. Ikhwatal gharra, kiwanja ambao kwamba la zar'a fiha, hakuna mimea ambayo kwamba inayoota pale ndani, wala ma, hakuna maji ambayo kwamba yenye kuwa pale. Inda baitil haram, penyewe ambao kwamba alielekezwa aweza kufikia ni hiyo nyumba ya Baitullahil Haram ambao kwamba saa hii inajulikana kama Al-Kaaba. Wakati hiyo hakukuwa na hiyo Al-Kaaba kwa sababu hakukuwa na watu ambao kwamba walikuwa pale, kabla an tubna Al-Kaaba, kabla hiyo Al-Kaaba yenyewe kujengwa. Ikhwatal gharra, lakini kulikuwa na taasus ambao kwamba Al-Kaaba mara ya kwanza waliojenga ni malaika, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema awwalu baitin wudi'a linnasi lalladhi bibakka. Allah subhanahu wa ta'ala anasema nyumba ya kwanza ambayo kwamba iliwekwa juu ya hii mgongo ya ardhi ambayo kwamba ni nyumba ya kuabudiwa Allah subhanahu wa ta'ala ni Al-Kaaba. Malaika walijenga, lakini tufani ya Nabiyullah Nuh alayhi salatu wasalam, ile gharqa ya Nabiyullah Nuh, maji ile ambayo kwamba iliangamiza ya kaumu ya Nabiyullah Nuh, ilikuja pia naye ikavunja ile Al-Kaaba ambayo kwamba malaika walijenga, iliwacha tu ile athar foundation peke yake ikawa ni yenye kubakia. Sasa Ibrahim aliambiwa kwa kuwa peleka pale. Ibrahim alayhi salatu wasalam amechukua akawa ni mwenye kuleta sehemu kama pale. Hiyo sehemu hakuna mimea inayomea sehemu kama pale, hakuna maji ambayo kwamba yenye kupatikana sehemu kama pale. Ikhwatal gharra, Allah subhanahu wa ta'ala alisema katika suratul Ibrahim aya yake ya 37, Allah anasema rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baytika almuharram rabbana liyuqimu as-salah faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilayhim warzuqhum min athamarati la'allahum yashkurun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema akieleza Ibrahim alifanya nini baada ya kupeleka wale watu pale. Allah anasema Ibrahim amesema rabbana, akiwa anaomba Allah subhanahu wa ta'ala, inni askantu min dhurriyati, hakika mimi nimewacha kutokamana na familia yangu. Yani sio wote, kwa sababu mke wake wa kwanza aliacha huko na familia yake wengine wakina Azar wako huko ambao kwamba waliachana nayo. Yeye anamwambia mimi ya Rab, katika familia yangu wako ambao kwamba mimi nimeleta sehemu kama hapa, sehemu ambao kwamba ghairi dhi zar'in, ambao kwamba haina mimea aina yoyote, inda baitika almuharram, mbele ya nyumba yako tukufu ambao kwamba ndio Al-Kaaba. Rabbana, Mola wetu, mimi nakuomba liyuqimu sala, lengo yangu ya kuwaleta hapa waweze wakatekeleza ibada yako ya sala, ibada yako ya kukuabudu wewe, hiyo ndio lengo yako ya kwanza. Ibada muqaddamun ala kulli shay, ibada ni yenye kutangulizwa kwa kila kitu ambayo kwamba unaifanya, ibada ndio ya kwanza. Wewe mwanzo tekeleza, abudu Mungu, ndipo uweze kumuomba yeye. Wewe huna haja na ibada yake, alafu bado ungali tu unaendelea kuomba, atakupea aje wakati wewe mwenyewe ukuwa ni mwenye kumwabudu yeye? Alafu baada ya kuwa wewe mimi nimeleta kwa sababu wewe waweze ukafanya ibada, faj'al afidatan minan nasi tawi ilayhim, mimi nakuomba ya Rabbi, faj'al, ijalie afidatan minan nasi, nyoyo za baadhi ya watu, tahwi ilayhim, waweze wakatembelea na kuweza kuwapenda. Hapa yanapatikana mambo mawili. Usitarajie kupendwa na kila mtu, kwa sababu huyo nabii wa Allah subhanahu wa ta'ala alisema nini? Faj'al afidatan minan nasi, Baadhi ya watu, sio watu wote. Hajaomba watu wote wampende yeye, watu wote wamkujie yeye. Ya kwanza inapatikana, usitarajie ya kuwa wewe utapendwa na kila mmoja. Ukipendwa na kila mmoja, wewe uko na dosari, ujue hivyo. Ya pili, angesema tu kukuwa faj'al afidatan nasi bila kutumia hiyo kilma min, ingekuwa huko Makka watu wangekuwa kila mwaka ni sote tutakuwa ni wenye kwenda kufanya hija ya ikhwatal gharra. Tungekuwa tunapigania kila mmoja ni nani ataweza kwenda, lakini leo hii kila mmoja anataka, kila mmoja anatamani kuweza kufika, lakini sio sote ambao kwamba tunakuwa ni wenye kuienda sehemu kama pale. Ikhwatal gharra. Faj'al afidatan minan nasi tawi ilayhim warzuqhum, na uwaruzuku na uwabariki, minathamarati, kutokamana na matunda, la'allahum yashkurun. Ukifanya hivyo, ukiwabariki na kuwapea riziki, wao watakuwa ni wenye kukushukuru wewe. Nabiyullah Ibrahim anaomba Allah aweze hao watu wameletwa waweze kusimamisha ibada Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ya Rab waruzuku pia nayo na wao. Fa fi sahih al-Bukhari min hadithi Ibn Abbas, hadithi ambayo kwamba iko katika Sahih al-Bukhari, Sahih al-Bukhari hadithi namba 3364, Rasul sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo kwamba iliyopokewa na Ibn Abbas, qala Ibn Abbas anasema awwalu mattakhadha an-nisa'u min al-mintaq, mtu wa kwanza kuweza kuvaa belt, Kiswahili sijui inaitwa nini? Naam. Tayeb, mshipi. Mtu wa kwanza kuweza kuvaa mshipi, ikhwatal gharra, anasema kwa kuwa alikuwa ni mwanamke min kabli, kwanza kabla ya mtu yoyote kuweza kuvaa mshipi. Anasema Umma Ismail alikuwa ni mama yake Nabiyullah Ismail ambao kwamba alikuwa anajulikana Hajar. Anasema hii pia naye mshipi alikuwa amevaa kwa sababu gani? Ni ile wivu ambao kwamba tulikuwa tumeieleza. Yaani alikuwa anajaribu kuepuka Sara asiweze kumfuata kwa chochote kile. Alikuwa amevaa nguo mrefu, nguo ambayo kwamba anajaribu kufunga na mshipi isiweze ikaanguka, ile nguo iweze kufuta nyayo zake wakati ambao kwamba alikuwa anatembea. Yaani akitembea ile nguo anavuta nyuma, nguo inafagia penye ambapo kwamba yeye amekanyaga, ndio nyayo yake isiwe ni yenye kuonekana, Sara aweze akaja akamshambulia. Hii ndio ya kwanza ambayo kwamba alikuwa anafanya. Anasema thumma jaa biha Ibrahim, alafu Ibrahim alimchukua Sara wabnaha, na mtoto wake Ismail, wa hiya turdiuhu, na ila hali yeye huyu Hajar alikuwa ananyonyesha huyo mtoto, hata wadaahuma inda baitin, mpaka akaleta wao sehemu ambayo kwamba inajulikana kama Al-Kaaba sahihi, inda dawhatin fawqa Zamzam fi a'la almasjidi, sehemu ambayo kwamba kulikuwa na mti mkubwa fawqa Zamzam, juu ya maji ya Zamzam, fi a'la almasjid, juu ya msikiti ambao kwamba sahihi area hiyo yote ikawa ni yenye kujengwa Masjid al-Haram. Walaysa bimakkata yawmaidhin ahad, lakini Maka hiyo mzima hakukuwa na mtu yoyote enzi hiyo, wakati huo hakuna mtu yoyote ambao kama ako area hiyo. Walaysa biha ma, haipatikani maji. Fawadaa indakuma jiraban fihi tamrun, Ibrahim akaweka kamfuko ambao kwamba kulikuwa na tende ndani yake, akawachia. Yani baada ya kuwaleta sehemu kama pale, akawa na mfuko ambao kwamba kulikuwa na baadhi ya tende, akawachia. Wasiqaan fihi ma, na chombo ambao kwamba kulikuwa na maji ndani yake akawekea. Thumma qaffa, alafu Ibrahim akaamka zake muntaliqan, akawa anataka kurudi zake. Fatabi'atuhu ummu Ismail, mama yake Ismail alayha salam akaamua kufuata yeye. Faqalat, akamwambia ya Ibrahim, e Nabiyullah Ibrahim, aina tadhhab, wapi unaenda? Watatrukuna bihadha alwadi, na unatuacha katika hii jangwa, jangwa ambapo kwamba hakuna mimea, hakuna chochote ambayo kwamba inayopatikana sehemu kama hapa. Kwa nini unatuacha na unaenda wapi? Laysa fihi insun, ndani yake haipatikani mwanadamu, wala shay, wala chochote haipatikani sehemu kama pale. Unatuacha hapa, unaondoka, unataka kuenda wapi? Fasakata anha Ibrahim, Ibrahim akanyamaza asiweze kumjibu. Akarudi akamuuliza, alipokuwa Ibrahim amenyamaza hakumjibu, faqalat, akamwambia Allahu amaraka bihadha, Allah ndio amekuamrisha utufanye hivi? Yani Allah ndio amekuamrisha utuache sehemu kama hapa na uondoke? Ibrahim qala, akasema naam, ndio Allah subhanahu wa ta'ala ndio ametuamrisha. Qalat Hajar, Hajar akasema idhan, kama ni hivyo, akasema kauli ambayo kwamba Muarrikhin wangeweza kuandika hata na kalamu ya dhahabu, hiyo kalamu haingekuwa na manfaa kuliko hiyo kalima ambayo kwamba hiyo Hajar alisema. Alisema nini? Akasema kukuwa la yudhayyuna Allah, Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kutuacha hivi hivi, lazima atakuwa na sisi. Hii ni tawakkul, akawa amemtegemea Allah subhanahu wa ta'ala kiasi gani, sehemu ambayo kwamba haipatikani hata mtu mmoja, maji hakuna, amewachiwa na kibuyu kidogo, tende kadhaa ndio akawa ni mwenye kuachiwa, na huyu anaenda zake. Sasa penye ambapo kwamba anaenda takriban, ulama wanasema kwa kuwa ni more than 1000 kilomita, yani mbali na wao ambao kwamba penye anaelekea. Nafadha alma, maji yakaisha. Washtaddat alatashu alayhima, kiu ikaweza kuwasonga wote wawili, mtoto mdogo na mama plus mamake. Faqamat umma, mamake Hajara akasimama, tabahathu anil ma, akawa anatafuta maji, akapanda jabali ya Safa, akawa anaangalia pengine wako wapita njia ambao kwamba wanaipitia area hiyo, hawajaweza kupata chochote. Akashuka akawa anakimbilia mtoto, akawa anaangalia. Akatoka hapo akapanda jabali ya Marwa, akawa anaangalia nani pengine anapita pande hiyo, hakupata yoyote. Hiyo hali hiyo, akawa anapanda Safa, akirudi kwa mtoto, anatoka kwa mtoto, akipanda jabali ya Marwa. Hali hiyo akawa ni mwenye kuenda takriban mara saba. Alipanda jabali ya Safa mara saba na akishuka, alipanda jabali ya Marwa mara saba na akishuka. Umbali ya jabali ya Marwa na Safa takriban, ikhwat al-gharra, ulama wanasema kwa kuwa umbali wake ni mita 394, yani mita 394 ndio umbali, yani direction moja ukitoka jabali ya Safa ukielekea zako Marwa ni kiasi hiyo umbali. Lakini yeye hakuwa anatoka huko akipanda hiyo, la, wadi ilikuwa kiwanja iko mbali nayo, anatoka kwa sababu mti iko huko, mtoto amelalishwa hapo, anatoka hapa anafika kwa mtoto, kwa mtoto anapanda hapa, anatoka anarudi kwa mtoto, akawa ni mwenye kufanya takriban kwa hali hiyo. Laiti angepanda tu jabali mbili peke yake mara saba, aende hali hiyo, angekuwa amekata takriban kilomita 2 na kilomita 2, 2.8 kilomita atakuwa ni mwenye kukata kiasi hiyo. Ma taqul fi imra'atin atsha, unasemaje sasa mwanamke ambao kwamba ako na kiu sasa, alafu hali hii ndio anakimbia anapanda hiyo jabali, akirudi kwa mtoto anaangalia, akienda huko hali hii anaenda takriban kilomita 2 na karibu kilomita 3. Huyu mwanamke akawa ni mwenye kufanya jambo kama hiyo. Ikhwa, unayesema nini? Qala al-usuliyun, watu wa usuliyun tukimalizia wanasema al-ibtila'u qabla tamkini, siku zote kuonjwa mitihani inatangulia khairi ambayo kwamba inayokukabili. Ikhwa al-gharra, tunasema usuliyun wanasema al-ibtila'u qabla tamkini sunnatul ilahiyya, kupatwa na msiba ama kupatwa na msukosuko kabla ya kufaulu, hiyo ndio sunna ya maisha ambayo kwamba Allah alitupea sisi kama wanadamu. Wa idha ishtaddat alkurab qaruba alfaraj, na siku zote shida itakapotangulia juu ya kuwa khairi iko karibu. Ikhwat algharra, ndio Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema wa'lam anna an-nasra ma'a sabri, siku zote jua nusra inakuja pamoja na subra. Wa anna alfaraja ma'a alkarbi, ujue kufaulu katika maisha inategemea shida uliyopitia. Ikhwatul gharra, bila shida huwezi kuwa ni mwenye kufaulu. Wa anna ma'a alusri yusra, siku zote khairi shari ikawa ni yenye kubadilishwa na khairi nyingi. Lam tamal, mama yetu Hajar hakuwa ni mwenye kuchoka. Wa hiya ala hadhihi alhal, ilhali yeye ako katika hii hali hajachoka, wala taqnat min rahmatillah, hajakata tamaa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hiya ala yaqinin, kwa kuwa anajua ya kuwa anna alfaraja min indillah, siku zote khairi kuokolewa inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sio kutegemea kwa mtu yoyote. Wa fi athnai dhalik, katikati ya hiyo akiwa anakimbia huko na huko huko na huko, akawa ni mwenye kusikia mtoto amenyamaza. Yani mtoto yule ambaye kwamba alikuwa anasikia sauti yake amenyamaza, akaona pengine amekufa, akatoka zake kimbio mpaka anakuja kwa mtoto. Allah subhanahu wa ta'ala kumbe tayari ashatuma Jibril alayhi salatu wasalam. Jibril akapiga ardhi Chini ya mguu ya Nabiullah Ismail alayhi salatu wasalam. Fanfaraja ainu Zamzam almubarak, hapo ndipo maji ya Zamzam ikawa ni yenye kutoka. Ikhwat algharra, huyo alipokuja anapata mtoto analala ndani ya maji, huko akawa akachukua mchanga na mamawe, huko anajaribu kuizingira na hiyo maji, huko akawa anamwambia ile maji Zamzam, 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 yani tulia, tulia, sanyika, sanyika, sanyika sehemu moja. Yale maji yakawa ni yenye kusanyika sehemu moja. Ndio Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema laitu yule mwanamke siku hiyo angewacha, hangesanya hiyo maji, hiyo maji angekuwa ni ain, yani mtu ambao kwamba saa hizi ingekuwa ni yenye kutembea, lakini ile kusanya kwake ndio ile kisima ya Zamzam ikawa ni yenye kubaki sehemu yake. Ikhwat al-gharra, Ibrahim ameacha mtoto na mamake sehemu kama pale. Alhamdulillah, maji wamepata, kiu imeweza kuondoka. Chakula watapata wapi? Na wataishi aje sehemu ambapo kwamba hakuna mtu yoyote, ni wao wawili, mama na mtoto mdogo ambao kwamba ndio amezaliwa juzi. Na je, Ibrahim baada ya kuwaondokea alirudi siku nyingine? Kama amerudi, amekaa muda gani ndio ameweza kuwarudia? Kama amewarudia, amewapata wakiwa hali gani? Na inshallah hayo na mengine tutakuja kuieleza katika khutba ambayo kwamba itakayokuja.